Angalia movie hii kupitia hapa Storm Highlights, lakini hii sio movie, hii ni Storm Highlights na mimi naitwa Ayubu Mrema, the one and only. Kumbuka kabisa kusubscribe the only channel ambayo ni Lifestyle and Fashion Tanzania na kwenda duniani kote ni hii hapa LTV. Subscribe all the time kuangalia kila kitu ambacho kinahusu fashion and lifestyle. So far so good. Mimi hichi kitu ambacho kimekuja kwenye uso wangu kimekuwa bad. Very very bad in Michael Jackson voice. So Diana Lukumai katika picha ambazo nimeziona zimetokea hivi karibuni ni kwamba alikuwa kwenye event ya Miss Kilimanjaro. Diana Lukumai kama tumezoea kumuona ni kwamba ni mtu ambaye ni Miss Tanzania mwenye vituko ambavyo havijawahi kutokea kati ya mamiss wote ambao nimewahi kuwajua. Diana Lukumai vituko vyake viko sana sana kwenye masuala mazima ya fashion, na mara nyingi sana nimekuwa nikigombana na Miss ambaye mara nyingi anakuwa haangalii kile kitu ambacho anakipaka kwenye uso wake au kitu ambacho anakiweka kwenye kichwa chake au nguo ambayo anaivaa kwa ajili ya kwenda kwenye event, kwa sababu yeye ni Miss na anatakiwa atokee kama Miss, anatoka kama mtu ambaye anafanya beauty pageant. So Diana Lukumai alienda kwenye Miss Kilimanjaro na kilichonishtua au kunishangaza zaidi ni kwamba alikuwa amevaa dress. That dress was so kawaida to me kwa sababu tushazoea kuona nguo mapana watu wengi wakiwa wanavaa, na so far so far so bad ni kwamba makeup ambayo alikuwa amepaka Diana Lukumai ni kwamba kama alikuwa amejipaka mwenyewe chumbani, amejipaka eyeshadows ambazo ni nyekundu, si ni lipstick, alikuwa amekosa eyeshadows akapaka lipstick yake kwenye macho, then she happens like insiuka kwenye movie. So mimi nikabaki naangalia vitu vitatu ambavyo sivielewi. Kwanza makeup ambayo amekuwa ameipaka sikuielewa. Cha pili, nywele ambayo kama unavyoiona hapo sikuielewa kabisa. Nywele ilikuwa iko vurumu vurumu, yani rapsha, kama mtu ambaye amefukuzwa kwenye fukuto au katika tsunami amesikia inataka kutokea Dar es Salaam akakimbia. So Diana Lukumai, make sure that next time ukitaka kutoka au ukitaka kwenda sehemu yoyote una consider watu ambao wanaweza kukuvalisha na kukuonesha katika muonekano mzuri, kwa sababu you have a very good skin complexion, kwa maana ya kwamba melanin yako is very popping na kwamba wewe unaonekana vizuri sana kwa sababu una umbo zuri, ni mrefu, unavutia, ni mrembo, lakini ukianza kuji make up na makeup ya ajabu ajabu unakuwa unatokea so bizarre. Kama hujaelewa maana bizarre, nenda ka Google. To my director Baro and my producer Afro Swag kwa kunipa hizi highlights za leo. Nakushukuru sana, endelea kusubscribe our channel kwa sababu sisi ndio number one, wengine wanafuata.